Protas, jiandae Mheshimiwa Condester Rwamlaza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuwa miongoni mwa wabunge ambao watachangia hoja ya kamati tatu, yani PAC, LAC na PIC katika hesabu ambazo zilikaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali zilizoishia Juni 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza awali ya yote nipende kumpongeza CAG kama jicho la Bunge. Amekuwa mtu muhimu sana wa kuonyesha aidha wizi ulipotokea au dalili za wizi ambapo unaweza kutokea ili serikali ichukue hatua kabla ya mambo hayajaharibika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria za nchi, ripoti inapowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, baadaye kamati zako kwa niaba ya Bunge na kwenda kuzijadili na kuwapa nafasi maafisa masuhuli kujitetea. Kama wapi hawakuelewana na CAG, basi muhimili wako waweze kueleweshwa na baadaye tutoe maamuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona hoja imekuja paka humu hatujamalizana huko, ujue hiyo hoja imeshindikana. Kwa hiyo walipewa muda wa kujitetea na bado hawajamalizana kujitetea kwa CAG, na baadaye wakaja kwenye kamati hatujamalizana naye, na baadaye tumekuja kuwashtaki humu ili wananchi wajue huko fedha zao zimetumika vipi. Kwa hiyo ni kitendo kizuri sana cha CAG kutusaidia, kwa sababu sisi wabunge pamoja na wawakilishi wa wananchi, lakini kuisimamia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, yako mambo mengi CAG amerudia rudia kuyasema. Jambo la kwanza ambalo mimi nitaka nichangie kwenye maeneo machache sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, CAG kila mwaka amesema kuna mashauri ya kikodi ambayo yana takribani trilioni 10 hayajapata maamuzi mpaka leo. Na hii hoja ni kila siku inaletwa na CAG, lakini hatujawahi kuona upande wa serikali imechukua hatua. Haya mashauri yapo kwenye madawati ya usuluhishi, bado hatujaenda kushtakiana, lakini yawezekana hizi fedha kuna watu wamekalia tu makusudi, kwa sababu wanajua serikali ipo, hawawezi kuwafanya chochote, basi anaamua tu kwenda kuwa kila siku analeta dokumenti mpya, leo ameleta hii, kesho ameleta hii, ili aendelee kuwachelewesha, na nyewe wanaocheleweshwa mnaendelea kuchelewa, na mkichelewa wananchi wanaendelea kuchelewa kupata maendeleo. Sasa ifike mwisho tuone namna gani ya kuisaidia serikali. Yawezekana hizi trilioni 10 mmebishana kwa muda mrefu, basi mwingie mezani tupate trilioni 5, 2, 1 za kwetu zikafanye kazi kuliko kuwa zimekaa kwa matajiri au kwa watu kule. Kila siku tunasema mashauri mashauri. Sasa tufike kama bunge tutoe maazimio ya moja kwa moja ya kwamba haya mashauri ya kikodi zaidi ya trilioni 10 tunazihitaji kwenda kujenga zahanati na vituo vya afya kule majimboni, hususan katika jimbo langu la Igalula na maeneo mengine. Tunahitaji hizi fedha ziende zikafanye kazi, kwa sababu haya madeni ni madeni yapo, na wao wanakiri madeni yapo, wanabishana tu kwenye terms. Sasa kubalianeni ili muweze kuyamaliza hayo madeni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, CAG ametuambia ya kwamba TRA ilishindwa kufikia lengo la ukusanyaji wa mapato zaidi ya trilioni 1 mwaka 2020, mwaka uliishia Juni 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG akasema sababu mojawapo ambayo imesababisha kutokufikiwa kwa malengo ni pamoja na kutokukusanya kodi hasa kwenye makampuni makubwa. Lakini ameeleza kabisa kuwepo na mianya au changamoto kwenye ving'amuzi ambavyo vinasaidia kusafirisha mizigo inayokwenda nchi ya jirani. Leo CAG ametuonyesha Kuna tatizo liko wapi? Lakini mpaka CAG anakuja ofisini kwako, yeye kwa kuwa sio mtendaji wa kila siku kwenye maeneo yako, lakini CAG amekuja wiki moja, wiki mbili, amebaini mfumo wa ving'amuzi una changamoto. Wakati huo huo kuna wataalamu ambao wamepewa kazi na wanalipwa mshahara na serikali ya kusimamia ving'amuzi pindi gari au mzigo unapotoka bandarini mpaka unapofika boda za nchi yetu ya Tanzania. Sasa wale watumishi wako wapi mpaka saizi, mpaka CAG anafika anasema hii mizigo ilitakiwa ifike Rwanda, lakini hii mizigo haikufika Rwanda, imepotea, haijulikani. Wakati kuna utaratibu upo, kama mzigo haujafika kwenye nchi husika, ile kampuni iliyohusika kupeleka ule mzigo na unakiri kuwa ule mzigo haujafika, basi inachukuliwa hatua. Mpaka CAG anakwenda pale, hakuna hatua yoyote iliyochukua. Mpaka leo tunabaki tunapongezana tu, tunakusanya mapato kwa wale walalahoi wa chini. Tunakwenda kung'ang'ana na 600,000, 200,000, wakati kuna mizigo inakwenda haifiki nchi ya jirani, hasa katika mizigo ya mafuta. Mafuta mengi yanadampiwa katika nchi yetu ya Tanzania hapa, ambayo mafuta yale ni ya transit, lakini vyombo vipo, wahusika wachukue hatua. Lazima kama nchi ione namna gani ya kusaidia, kwa sababu CAG ameyasema haya maneno sio ya kwangu, ni CAG. Kwa hiyo msinikalilishe huko maneno haya, ni maneno ya CAG. Kasema mafuta yalibaki hapa zaidi ya lita milioni 1 yakabaki hapa nchini na ya kulipiwa kodi. Wahusika wakayatafute yako wapi mafuta. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, CAG amesema, na hapa mwaka jana nilisema hapa, nchi yetu inatakiwa sasa tutengeneze mfumo kwa sababu imekwisha kuwa kiuchumi. Mheshimiwa Rais amepambana, nchi yetu ameikuza kiuchumi. Lazima sasa twende kwenye kudhibiti uchumi wetu usibadilike kuwa tabu na kalaa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nimesema hivyo? Leo nchi yetu inaingia katika mikataba mingi ya kimataifa, ipo ya kibiashara, ipo ya kimahusiano, ili sasa kutanua wigo wa kibiashara, wananchi wapate fursa mbalimbali za kimataifa na wananchi wapate uchumi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la kimikataba bado kuna changamoto, na hapa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchukua hatua haraka kwa kuwafuta kazi mwanasheria mkuu, wakili mkuu, na aliliona mapema mapema zaidi, kwa sababu na sisi kamati kwa tumekwisha liona. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo la kutokusomana katika mfumo wa kuendesha na kusimamia hili mikataba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitoe tu mfano mdogo sana. Leo hii kazi ya kusimamia mikataba amepewa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu anakwenda kusimamia mkataba, lakini mambo yakiharibika anasema hili sio la kwangu, anaipeleka kwa wakili mkuu wa serikali. Sasa wewe umekwenda kule kuingia mkataba, wewe mwenyewe umeenda kujicomment terms ambazo haziwezi kutekelezeka na unajua kabisa, alafu limekushinda, unampelekea mtu ambaye hakuwepo hata kwenye hayo makubaliano. Sasa mimi hapa ndo nashindwa kuelewa, hivi serikali kuna mifumo kweli ya kusomana hapa kweli? Kwa hiyo mimi niiombe serikali katika hili, pamoja Mheshimiwa Rais ameanza kufanya mabadiliko, lazima wakili mkuu wa serikali kwa kushirikiana na mwanasheria mkuu wa serikali lazima wafanye kazi kwa pamoja. Leo tumeingia hasara ya mabilioni ya fedha. Nikutolee mfano, CAG amesema, sio mimi, CAG
Asante, asante ya pili hiyo.